Zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hamjaitika wote, na wasalimuni nyote kwa jina zuri safi na lenye uweza, jina la Yesu Kristo. Sasa mmeitika angalau. Hongereni sana kuja ibadani. Hongereni sana kuwa uweponi mwa Bwana. Watu wote nawakaribisha katika uwepo wa Bwana. Nataka niwaambie Yesu anawapenda. Jambo la pili, nataka nikwambie kwamba wewe kuwepo hapa haupo kwa hasara, upo kwa faida kubwa sana. Kwa sababu hiyo basi, nitaomba unisikilize kwa makini kabisa kitu ambacho nitaenda kukisema hapa ambacho ni neno la Mungu. Kwa utaratibu, naomba nijitambulishe. Majina yangu naitwa Mchungaji na Mwalimu Gideon Njau. Katika idara ya ualimu ninadili na pande mbili. Ninadili na upande wa Mungu, theolojia, lakini pia nadili na masuala ya wanafunzi wa sekondari. Lakini kazi yangu nyingine katika utumishi wa Mungu ni mchungaji vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejitoa kabisa kumtumikia Mungu na ninamuona Mungu katika maeneo yangu yote akinipa neema na nguvu. Fanya shughuli zote hizi zinahitaji neema ya Mungu. Na kanisa tunalosimamia kule linaendelea vizuri kabisa, linastawi kabisa katika neema ya Bwana. Na leo imempendeza Mungu niwe pamoja nanyi huku makao makuu, na nitaenda kuzungumza na wewe maneno ya Mungu. Na leo nitaenda kufundisha. Kwa hiyo nitakusihi uwe na daftari lako, uwe na kalamu yako, alafu uwe na Biblia yako pembeni. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, sawa? Na sisi tunapaswa kujifunza kila wakati, tunajifunza kila inapoitwa leo, tunajifunza. Ukitaka kukua ni lazima ujifunze. Amen. Basi leo nitaenda kukufundisha somo linalosema kutembea na Mungu. To walk with God. Kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Kutembea. Kutembea ni neno la Kiswahili na wote tunalifahamu. Lakini natamani twende kina zaidi, tuangalie asili ya hili neno kwa lugha ya Kiebrania. Kwa lugha ya Kiebrania neno hili kutembea na Mungu linaitwa halak. Hebu tuseme halak.
Halak.
Tena Halak.
Halak.
Halak maana yake ni kutembea na Mungu. Ni mojawapo ya maneno muhimu sana katika Biblia. Kwa hiyo halak ni neno muhimu sana katika Biblia. Biblia imeandikwa katika lugha tatu kuu. Lugha ya kwanza ni lugha ya Kiaramaik, lugha ya pili ni lugha ya Kigiriki, na lugha ya tatu ni lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ukitaka kupata tafsiri nzuri ya maneno ya Biblia, basi unapaswa kuwa mwanafunzi wa kujifunza lugha hizi. Na mimi niko kwenye mchakato wa kujifunza hizi lugha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua vizuri, basi jikite kujifunza huko. Sasa neno hili kutembea na Mungu ambalo limetafsiriwa kutoka kwenye neno halak lina maana kubwa sana. Na leo nataka tujifunze kutembea na Mungu. Mwambie jirani yako kutembea na Mungu. Maana ya halak kwa Kiebrania ni nini? Ni kutembea. Kutembea, andika kutembea. Kutembea au kwenda. Kutembea au kwenda. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya neno hili halak ni kuishi. Andika ni kuishi au Kuenenda. Ni kuishi au kuenenda. Ni kuishi au kuenenda. Kwenye mabano andika kimaadili au kiroho. Kimaadili au kiroho. Maana ya tatu ya neno hili halak ni hili: kufuata njia fulani. Kufuata njia fulani. Kufuata njia fulani, katika mabano andika njia ya maisha. Inawezekana njia ya maisha au imani. Sasa tumeona maana ya hili neno halak au kwa lugha ya Kiingereza to walk with God. Kwa lugha ya Kiswahili kutembea na Mungu. Kuna mtu nimemwacha mpaka hapo? Wote tuko wote, si ndio? Natamani tuende wote. Sasa hebu tuangalie sasa matumizi ya halak katika Biblia. Matumizi ya neno hili halak katika Biblia. Matumizi ya kwanza yanasema kutembea na Mungu. Matumizi ya halak katika Biblia. Maana ya kwanza ni kutembea na Mungu. Kwa lugha nyingine, haya ni maisha ya kiroho. Haya ni maisha ya nini? Ya kiroho. Maana hii niliyowapatia ni maana ya kina zaidi ya neno hili. Ni maana ya kina zaidi ya neno hili. Niwaulize neno gani? Kwa sababu nimesema nafundisha. Halak. Vizuri. Mmeshika. Aha. Sasa hebu tuangalie maandiko matakatifu ambayo sasa yatatuongoza katika matumizi haya ya kwanza katika Biblia. Nisomee Mwanzo 5:24. Nisomee sasa Mwanzo 5:24.
Mwanzo 5:24. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Henoko akaenda pamoja na Mungu, akaenda. Maana yake Henoko akatembea pamoja na Mungu. Maana yake maisha ya Henoko maana yake Henoko alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Wote tuseme uhusiano. Tuseme tena uhusiano. Wote tunafahamu nini maana ya uhusiano, si ndio? Uhusiano upo katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, baba na mama wana mahusiano, si ndio? Si ndio? Mtoto na wazazi ana mahusiano. Mwanadamu na Mungu vile vile ana mahusiano. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Henoko, ambaye tumemsoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona Biblia inasema huyu mtu aliishi maisha yenye mahusiano mazuri na Mungu. Huyu mtu alitembea na Mungu. Huyu mtu alimtii Mungu. Huyu mtu alimsikia Mungu. Huyu mtu alifanya agizo la Mungu. Huyu Henoko. Na alivyotembea na Mungu, alivyoishi na Mungu, Ilimpendeza sana Mungu. Mungu akasema, huyu hatakufa, huyu nitamtoa angali hai, atanijia kwangu angali hai. Kwa hiyo Biblia inasema Henoko akatwaliwa. Hii ni kwa sababu Henoko alikuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Na hata sisi siku ya leo bado ni wanadamu kama alivyokuwa Henoko. Hivyo basi Mungu anatutaka tuwe na mahusiano mazuri na yeye. Na swala la mahusiano na Mungu halina ubaguzi kusema kwamba hawa viongozi wa kanisa ndio wanatakiwa tu wawe na uhusiano mzuri na Mungu. Swala la mahusiano yetu na Mungu linatutaka sisi sote. Tuseme sote. Sisi sote. Hata yule mtoto mdogo unayemuona hivi asiyejua kuzungumza, huyo naye anatakiwa awe na mahusiano na Mungu. Watoto, nyosheni mikono juu. Nanyi mnapaswa kuwa na mahusiano na Mungu kama vile mlivyo na mahusiano na wazazi wenu. Ndivyo mnavyopaswa kuwa na Mungu. Kuwa na mahusiano na Mungu ni nini? Kuwa na mahusiano na Mungu ni ile hali ya kutembea katika njia iliyo safi mbele za Mungu. Kuwa na mahusiano na Mungu ni ile hali ya kuchukia dhambi. Rafiki wa dhambi, kanisa la Mungu. Hata kidogo. Ngoja nikwambie, Mungu hatafumbia macho dhambi. Sisi wanadamu huwa kuna mahali tunaona hata mtoto anakosea, tunajifanya kama vile hatujaona, si ndio? Tunajifanya kama vile hatujaona, tunasema ah, potezea kidogo. Sasa kwa Mungu, ndugu yangu, hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Ukitaka mahusiano na Mungu lazima uwe unajikagua mara kwa mara. Hivyo basi, Henoko alikuwa na tabia hii ya kujikagua mara kwa mara, na mpaka ikafika mahali Mungu akapendezwa na yeye. Hebu sema akapendezwa na yeye. Tunaishi kwenye dunia iliyo chafu sana, kwenye dunia iliyochanganyikiwa, tunaishi kwenye dunia iliyojaa uovu mwingi sana. Na sasa tunapaswa kuwa makini sana sisi watu ambao tunasema tumeokoka. Unasikia ninachokwambia? Lazima tuoneshe utofauti kwamba sisi tumeokoka, kwamba sisi tunatembea na Mungu, kwamba sisi mahusiano yetu ni ya tofauti. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wake wa 26, nitaomba unisomee alafu nifundishe kitu hapo tuweze kupata kuelewa. Nisomee Matendo sura ya 11 mstari wake wa 26.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Asante sana. Hili andiko ni andiko linalopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni andiko linaloelezea kanisa la kwanza. Ni andiko linaloelezea watu ambao walimwamini Kristo kama wewe siku ya leo. Andiko hili linasema hivi: naye akamtafuta. Huyu mtu aliyemtafuta ni nani? Huyu mtu aliyemtafuta ni Barnaba. Barnaba alimtafuta Sauli. Sauli yule ambaye tunamuona kwenye sura ya 9 kitabu cha Matendo ya Mitume, ambaye Mungu alimbadilisha. Huyu Sauli alimbadilisha, alimgeuza, akawa ni Mtumishi wake. Sasa Sauli tayari amekwisha kuokoka, na Sauli aliokoka mwaka wa 32 baada ya Kristo kupaa. Maana yangu ni nini? Paulo alikuja kuokoka miaka 2 baadaye. Kwa hiyo ndani ile miaka 2 ndio tunamsoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kwamba huyu mtu alikuwa ni mtesi wa kanisa, alikuwa akiliudhi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu huyu mtu anakuja kuokolewa, anakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Hebu sema mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anapewa neema sasa kwenye zile huduma tano. Hebu sema huduma tano. Huduma tano. Kila mtu ashike mkono wake namna hii, afanye mkono wake namna hii. Tena kufundisha hizo huduma kupitia mkono wako na utazielewa. Huduma ya kwanza ni mtume. Huyu mtume huyu, kidole kikubwa ni mtume, sawa eh? Huduma ya pili ni nabii, kidole cha pili hiki. Huduma ya tatu ni mwinjilisti, hichi kidole kirefu kuliko vidole vyote. Huduma ya nne ni mchungaji, na huduma ya tano kwenye hichi kidole kidogo ni mwalimu. Aha. Kwa sababu nafundisha, nitauliza swali mtu yeyote. Aha. Nimesema vidole vitano vinasimamia nini? Kidole hiki kinasimamia nini? Eh? Mtume, vizuri. Kidole cha pili nimesema kinasimamia nini? Nani amsaidie? Nabii. Kidole cha tatu nimesema kinasimamia nini? Eh? Kidole cha nne nimesema kinasimamia nini? Vizuri. Kidole cha tano ndugu yake Evans kinasimamia nini? Mwalimu. Kwa hiyo hivi vidole, mkono wako leo ukienda ukiutazama utakumbuka mchungaji alifundisha mambo kadhaa. Sasa kwenye hizi huduma tano sasa Paulo ama Sauli ambaye Barnaba alikwenda kumtafuta kama tulivyosoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26, Barnaba akaenda kumtafuta huyu mtu. Baada ya kuokolewa kwa neema ya Mungu alipewa hizi huduma mbili. Huduma gani? Kiongozi wa ibada? Hizi mbili ni huduma gani? Vizuri kabisa. Mwalimu na mchungaji. Sasa huyu mtu akawa sasa analifundisha kanisa, ndipo Barnaba akaenda akamtafuta. Maana ya jina Barnaba ni mwenye kutia moyo. Barnaba jina lake lina maana ya mwenye kutia moyo. Kwa hiyo Barnaba akamtafuta Sauli na Barnaba wakaungana na Sauli ambaye ni Paulo. Sasa wakaja wakalifundisha kanisa eneo linaloitwa Antiokia, na lile kanisa walifundisha muda wa mwaka mmoja, sema mwaka mmoja wote. Akaufundisha wale watu wakawa wanasimama mbele za watu kama vile mimi nilivyosimama mbele yenu leo, au kama yeyote anayesimama mbele yenu na kuwafundisha kama vile alivyotufundisha mtumishi wa Mungu Mbuya hapa asubuhi, akatufundisha somo gani? Eh? Alifundisha somo gani? Wewe umesema anafundisha. Alifundisha somo gani? Naomba mniambie kwa sababu bado masaa ni machache tukiwa tumefundishwa. Alifundisha somo gani? Okay. Sasa kwenye hili kanisa la Antiokia, Sauli naye akasimama akafundisha. Barnaba naye akasimama akafundisha. Akawafundisha watu, wakawa wanawafundisha watu mafundisho mbalimbali. Hebu sema mafundisho mbalimbali. Mafundisho mbalimbali. Wakawa wanawafundisha.
Wanawafundisha, wanawafundisha, wanawafundisha. Sasa pointi yangu nataka kuileta hivi, wale watu walivyokuwa wanafundishwa mara kwa mara kila siku, ndani ya mwaka mmoja, wale watu walibadilika. Wale watu walibadilika. Neno la Mungu linabadilisha. Neno la Mungu linakufanya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Likiingia ndani yako linaleta mabadiliko. Sasa wale watu wakawa wanaishi huko na watu wengine, na wale watu wengine wakawa wanaona wale watu wana mabadiliko, na mabadiliko yao yalikuwa ni ya kila siku. Wanabadilika, wanabadilika kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri. Kwa hiyo tunasema ni mabadiliko chanya. Hebu sema mabadiliko chanya. Nimesema nafundisha mabadiliko chanya. Sasa wale watu ambao walimwamini Yesu wakapewa jina na wale watu wa lile eneo, wakasema hawa tuwaite Wakristo. Wakawaita jina Wakristo. Kwa nini waliwaita jina Wakristo? Ni kwa sababu walivyokuwa wakiwatazama waliwaona wanafanana na aliyekuwa anaitwa Kristo. Na nisikia vizuri? Ndio maana wakawaita Wakristo, ijapokuwa waliwaita kwa kuwabeza. Hebu sema kuwabeza. Ilikuwa ni jina la kuwashushia hadhi, la kuwadharau. Sasa whatever, lakini walishabadilishwa. Nasikia vizuri? Hata kama mtu akudharau kiasi gani kwa sababu umeokoka, sawa, lakini umeshabadilishwa. Unanisikia vizuri? Sasa hao watu wakawa wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri. Nataka nikwambie hivi, mafundisho yanabadilisha mtu, lakini awe ni mtu aliyedhamiria ndani ya moyo wake. Anasema mimi nataka kubadilika, mimi nataka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Huyo mtu awe na dhamirio ndani yake, hata kama anakutana na upinzani gani, hata kama anakutana na changamoto gani, basi huyu mtu awe na dhamirio ndani yake ya kusema kwamba mimi nataka kubadilika, mimi nataka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, mimi nataka, yani liwe ni shauku lako, ni shauku kutoka ndani ya moyo wako. Kanisa la Mungu nisikilize, nitakupa kanuni ya ufundishaji, kwa sababu nakwambia mimi ni mwalimu. Kanuni ya ufundishaji inasema hivi: ufaulu wa mwanafunzi unamtegemea mwalimu kwa 25% tu. Nisikize vizuri, kuna kitu nataka nikufundishe. Kwenye 100% zimebaki asilimia ngapi? Nyinyi wasomi wa mahesabu, nipeni jibu. 70%. Hizi 75% ni jitihada binafsi ya mwanafunzi. Mwalimu amempa 25% tu, akamwambia mwanafunzi wangu, mimi nimekufungua macho 25%, hizo zilizobaki sasa ni wewe upambane, uzitafute, uzitafute, uzitafute. Kwa hiyo sasa, kadhalika na sisi ni wanafunzi wa Yesu, mchungaji, mtumishi, nabii, zile huduma tano, si ndio? Atakayesimama hapa mbele yako kwenye zile huduma tano atakupa 25%. Sasa zile 75% ni za kwako wewe, uende ukazitafute mpaka uzipate. Unanisikia vizuri? Kwa maana kwamba tunachokufundisha wewe lazima uende ukakichimbue, Ukakitafiti zaidi. Sasa nataka nikwambie hivi, usiwe Mkristo yule ambaye anasikiliza mtumishi Jumapili kwa Jumapili tu. Narudia, usiwe Mkristo anayesikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali wanaosimama mbele yake Jumapili tu. Dunia ya sasa iko very busy. Very busy. Na ukiuliza wanakuambia tuko busy na maisha. Ni kweli si kweli? Ni vizuri kweli kutafuta maisha, lakini ni vizuri kujenga mahusiano yako na Mungu kwanza. Unanisikia vizuri? Sasa huyu Enoko akatembea vizuri na Mungu, na kanisa la kwanza likatembea vizuri na Mungu mpaka wakaitwa Wakristo. Maana ya Mkristo ni mtu aliyetiwa mafuta. Ni mti wa mafuta. Kristo maana yake ni mti wa mafuta, si ndio? Sasa yule ambaye amemwamini Kristo naye ametiwa mafuta. Mafuta anayezungumzia ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ukishamwamini, kama dada leo sema nini yule pale? Dada yetu yule amini simama. Uliyekuombea hapo mbele simama. Sasa huyu akiendelea na mahusiano mazuri na Mungu, siku yoyote utajazwa Roho Mtakatifu. Siku yoyote popote utakapokuwepo, maadamu una mahusiano mazuri na Mungu ambayo unayaendeleza, utajaa nguvu za Mungu anytime unaweza kukaa. Sasa huyo mtu tayari ana mafuta ndani yake, yaani ana ile neema ndani yake. Kwa lugha ya sasa tunasema ana upako, si ndio? Maanake amepakwa mafuta na nani? Na Roho Mtakatifu. Okay? Leo sizungumzii masuala ya anointing au masuala ya upako, lakini nimepita huko tu ili uelewe. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu Enoko sasa akatembea na nani? Na Mungu. Alipotembea na Mungu ikampendeza Mungu. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunaona kitabu cha Mwanzo, tunaelezewa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo akawa na uhusiano wa karibu na Mungu. Ndugu zangu, kutembea na Mungu halaka ni kile kitendo cha kuwa karibu na Mungu. Hebu sema kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu, ndugu zangu, sio kuwa karibu na Mungu tu kwa sababu nimefunga. Mara nyingi watu wanasema mimi nikifunga ndio naona niko karibu sana na Mungu. Kuwa karibu na Mungu siku zote za maisha yako. Henoko akaishi miaka 365. Watu zamani walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Miaka 360 na ngapi? Ni sawa na siku za mwaka mmoja, si ndio? Miaka 365. Hebu imagine. Ameishi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka zikafikia 100. Akaanza moja ikafika 200. Akaanza tena moja, mbili, 300. Akahesabu tena 1, 2, 3, 4 mpaka 65. Mungu akasema huyu amekwenda vizuri na mimi sasa. Hakuishi siku 300, aliishi miaka 365. Sio mchezo. Alitembea na Mungu. Wewe tokea umeokoka una siku ngapi? Nataka nikuulize swali. Tokea umeokoka una siku ngapi? Vizuri ukafahamu. Kama ufahamu basi nakupa swali la changamoto. Ukienda nyumbani ufikirie. Siku hizo tokea umemwamini Yesu, je, nikupe swali la changamoto. Je, bado unadumisha uhusiano wako na Mungu? Nenda ukatafakari. Sasa huyu mwenzetu Enoko, yeye alikuwa binadamu kama sisi, hakuwa na vitu special zaidi yetu. Alikuwa binadamu kama sisi. Hebu sema kama sisi. Alikuwa anakula kama sisi, alikuwa bize kama sisi, alikuwa anafanya shughuli kama sisi, alikuwa na mambo yote ulionayo wewe leo. Usifikiri dunia hii tulionayo sisi, mambo tulionayo ni mapya. Haya mambo yalishakuwepo. Soma Mhubiri 3:15. Soma Mhubiri 3:15. Nisomee. Nisomee.
Mhubiri 3:15. Neno la Mungu linasema yale yaliyoko yamekuwako.
Twende polepole. Yale yaliyoko yamekuwako. Yaani kwa tafsiri nyingine, haya unayoyaona leo yalishakuwako. Vijana, nisizeni vizuri vijana. Haya mnayoyaona leo mnasema fashion. Hakuna cha fashion. Yalishakuwako. Naona leo tunasema ni marudio. Hebu sema marudio. Ni marudio tu. Endelea mtumishi.
Na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako.
Na hayo yatakayokuwako, yaani haya yatakayokuja kutokea mathalan kwenye vizazi vyetu huko mbeleni, yalishakuwako huku nyuma, yaani sisi tulishayaishi. Kwa hiyo hakuna jipya. Unasikia? Hakuna nini? Jipya.